Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi, wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance bill.
Na kwani hivi vita yote na Riggy G ni ya nini?
Vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu.
Semeni dynasty mbaya.
Nimefanya makosa?
Hasara tawale, tawala.
Wananigeukia vigeugeu.
Lakini hata wewe hivi vita yote umejitakia.
Unasungusha watu mpaka hata kazi haiwezi fanyika kwa sababu yako.
Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe bosi yangu. Wanataka ati kuniamrisha mimi vile nitafanya kazi.
Acheni vitisho, tutafute solution.
Mimi nilipita vitisho kitambo.
Wewe ujue tunakujua vizuri.
If you are friend to the president, keep your friendship. Wachana na mimi.
Sasa wacha kwanza niongee na Sudi.
Tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha.
Wewe Sudi, wewe. Wewe kwanza hukusoma wewe.
Achaneni na mambo mingi. Riggy G, unaona tufanye aje?
Ukisema harambee, mnasema usiguze mlima. Harambee!
Usiguze mlima. Lakini Ruto hakufanyii poa.
William Ruto nilimtoa kwa baa, alikuwa mlevi.
Sasa mimi nasikia kuna viongozi wengine wamelewa ukabila.
Kama hamutaki sisi tena, mkuje hapa Githurai mtuambie. Mtuambie hamuna haja na sisi.
Hiyo ni ulevi mbaya ya ukabila.
Ati naambiwa mimi ni mkabila.
My friend, makabila haichaguliwi.
Nikichunga mambo ya watu ya mlima iko makosa.
Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi.
Hiyo madharau mumeanza. Sisi ndio dawa yako Sudi.
Ama tununue uoga.
Hii joto mnaona wako nayo. Juzi rais alikuwa China akachukua 43 billion, na hiyo 43 billion ni deni. Hiyo ndio joto mnaona Kimani Kimanongo ako nayo.
The only thing we hate is betrayal.
Bora msiguze mlima.